ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Wapenzi waumini, ni haki kumshukuru Allah tabarak wa taala kule kutupa fursa nyingine ya uhai ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya siku tukufu hizi 10 la mwisho ambalo Allah tabarak wa taala amelitaja kumi hili kwa kuutaja usiku mtukufu na akasema ni usiku uliobarikiwa. Tumuomba Allah tabarak wa taala atujalie uhai ambao utatupa nafasi ya kuweza kufaidika na usiku mtukufu wa Lailatul Qadri. Allah atupe usaidizi wake tuweze kuwa na nguvu na moyo wa kuweza kuyafanya yale yatakayomridhisha yeye ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Mazilna fi aya, bado tuko kwenye aya allati khalasat ad-din au hadhihi al-aya fi shay' min takhlis lihadha ad-din kullihi, ambao tumeonyesha kwamba aya hii imeifanyia summarize ya dini yote kwa aya moja, nayo ni aya ambayo Allah tabarak wa taala azungumzia ubora wa iman pale aliposema laysa albir an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibna as-sabil was-sa'ilina fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha 'ahadu was-sabirina fil ba'sa wal dharra wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Allah tabarak wa taala atuambia kwamba si wema kule tu kuonekana kwa dhahiri yenu, nje yenu, lakini wema wenu utapatikana kwa ndani yenu na matendo yenu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuelekeza, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah haangalii sura zenu ukajipamba utakavyojipamba nje, hapo sipo palengwa. Wala Allah haangalii vipato vyenu. Allah tabarak wa taala anaangalia mioyo yenu. Moyo ndio uliombeba mwanadamu, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika picha aliyoionyesha katika mwanadamu maisha yake yote, katuonyesha hatari yake iko kwenye moyo, kwa sababu moyo una tabia, summiya alqalbu bitaqallubihi, moyo una tabia ya kubadilika. Muda huu ukapenda hiki na mara kile kile unachokipenda ukakichukia. Moyo ukalekea huku, mara ukachukia ukalekea kule. Sasa ni kiungo hatari na kina nguvu ya kufanyisha viungo vyote. Mwanadamu umbile lake ni kama vile ile laptop yako au kompyuta yako, kuna hardware na software. Sasa moyo ni katika zile software tatu muhimu, na moyo ndio kiongozi wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala inna fil jasadi mudgha, jueni katika mwili wa mwanadamu kuna kijinyama fulani, mudgha, idha saluhat salaha aljasadu kullu, kinyama hiko kikitengezeka mwili wote mwanadamu mzima, mwili mzima utakuwa salama. Wa idha fasadat, na kinyama hiko kimoja kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili mzima utaharibika. Ala, si kengine, wahia alqalb, ni moyo. Moyo ndicho chombo hatari sana, kwa sababu moyo ndio una tabia ya kupenda, na ukishapenda viungo vyote viko tayari kukubali. Kwani hivi tulivyo sasa ni kwa ajili ya nini? Mioyo yetu iliridhika. Isingeridhika hatungekuwa hivi tulivyo. Ungekuta watu wachache sana, lakini mioyo sasa imekubali. Umejikuta wewe shughuli zako zote ziko nyuma. Viungo vitatu moyo. Kiungo cha kwanza ni akili, cha pili ni moyo, cha tatu ni nafsi. Allah tabarak wa taala, kwa kuwa hizi ndio software, ndio kompyuta yenyewe hizi, zikikosekana hizi, yale madubasha hayana kazi. Sasa kazi dhibiti ili zisifanye kwamba hardware ikae vizuri, hizi zikae lazima zidhibitiwe. Akili kazi yake ni kutafuta mbinu. Akili kazi yake ni kutafuta mbinu. Naambiwa nipite hapa, nitapita vipi? Nafsi kazi yake ni kupenda. Ikisha tamani kutamani, ikisha tamani na tamani hiki. Lakini moyo wake, moyo kazi yake ndiyo sasa unafanyia kazi yote. Unafanyia kazi matamanio na kutoa amri kwa akili kwamba haya sasa tutumie njia gani mpaka tufike tunapotaka. Na lazima moyo ukishaamrisha akili, na ndio Qur'ani mara nyingi utakuta moyo na akili unatajwa, walahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu ya hatari ya viungo hivi.
Mwanadamu, akili ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu, lakini akili ikitaka kuwa makini imepewa kiungo cha elimu. Elimu ndio chakula cha akili. Wama yaqiluha illa alimun. Allah asema hawawezi kutumia akili zao kikamilifu isipokuwa wale nani? Wasomi. Kila mtu akiwa msomi mzuri, basi akili yake inazalisha zaidi. Kuna watu wana akili kubwa lakini hakupata elimu, maskini. Sasa ile akili ina uwezo, lakini ilikuwa yataka usaidizi wa elimu. Katika Allah awarehemu wazazi wetu. Faida niliyoipata kwa mzazi wangu moja, siku moja tukizungumza matatizo ya wasomi kuwa na mambo ambayo hayastahiki. Mtu msomi lakini utendaji wake wa kipumbavu. Sasa mzee anijadili mimi, wadhania vipi mtu msomi alafu akawa hana utendaji mzuri? Katika kujadiliana mambo haya akasema tatizo kubwa ukimwona msomi hako vizuri katika utendaji wake ni kwamba amepata elimu lakini kichwa, akili iko chini. Asema akili ni ukuta. Akatoa mfano huo. Ni wa mzee, sio wa Mungu wala mtume, usije ukaupiga radi. Utauangalia, utakusaidia sawa, ukusaidii niachie mwenyewe. Allah mrehemu babangu. Asema akili ni ukuta, elimu ni rangi. Ukuta ukiwa mzuri, ukipakwa rangi una shine. Lakini ukuta ukiwa wenyewe ni mbovu, hata ukiupaka rangi ndo azidi kufanya nini? Tumeelewana? Asema sasa hapo ni mkali wakati huo. Nyinyi vijana wa siku hizi nyinyi mna elimu lakini hamna, ndio tabu zote hizi mwatuletea. Sasa akili mwenzake ni elimu. Elimu ikiwepo, ile akili inazidi kushaini, inaonekana kazi yake, inazalisha mengi, inaelekeza pazuri, kwa sababu imepata kitu cha kuidhibiti ile akili. Lakini Allah tabaraka wa taala katuonyesha hii nafsi yenye kutamani tamani, na kwa bahati mbaya nafsi haitamani mazuri sana. Inna nafsa la ammaratun illa man ma rahima. Mara nyingi haitamani mazuri. Ndio hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, huffatin naru bishahawat, huffatin naru bishahawat wa huffatil jannatu bil makarih. Moto umezungukwa na matamanio ya nafsi. Kila kitu ambacho hakikupeleki janna, nafsi hukipenda zaidi. Ni kweli si kweli? Na kila kitu ambacho hakikupeleki janna, basi nafsi ndo hukipenda zaidi, iko tayari kugharamika kwa ajili yake. Lakini nafsi, kila kitu kilichofikisha kwenye janna, nafsi yachukia. Yale mambo ya peponi yote nafsi inaona ni taabu tu, lakini mambo ya motoni, chukulia swala, labda dakika 10 za swala, lakini yachokesha. Utaona mtu aswali, mara amejikuna sikio, mara amejikuna tu, dhiki, au si kweli? Na dakika ngapi? 10.
7. Lakini jamaa simama hivi, mara simama hivi, mara fanya hivi, Dhiki. Mtu huyu huyu atakwenda kukaa kwenye skrini angalia mpira dakika 90, macho ametoka ka spotlight, Yuko hai, anaifunga goli, yeye umuona yeye kabla hajafunga. Waiona hiyo? Amwambia nani na sote tuangalia. Lakini nikuonyesha yuko live 90 minutes. 90 minutes yuko hai. Na huku kwenye swala zile dakika 10 mara nyingine huinuka mbele kabla ya imamu, ambaye mbona umechelewa? Kwa nini? Kule hakuna janna, kule nafsi inapapenda, na huku kuna janna, nafsi inachukia, anaona ni kero. Wacha sisi maswahaba walikuwa wakitambua kwamba mtume amechelewesha. Wacha sisi. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuwasali, akaja mjukuu wake wajukuu wake, wakapanda kwenye mabega na yeye amesujudu, wakakaa kama wale wakaa juu ya farasi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kachelewa kuinuka, hakuinuka. Mimi na wewe kwa dini yetu ya kudandia dandia angekufa huyu, si ndio? Maanake ungemshika, a'udhu billahi minash shaitani. Lakini Rasulullah alichelewa mpaka wenyewe wakaamua tumetosheka, wakashuka. Ilipopishwa salamu tu, maswahaba ambaye Rasulullah, kwema, tumeelewana? Ya Rasulullah, salama. Kule Lamu jamaa kwamba salama, ukisikia salama basi jua kuna. Akamwambia salama, hakuna tatizo. Mbona imekuwa ndefu? Akamwambia mjukuu wangu amepanda juu ya bega langu mgongoni, fakarihtu an uajjilahu. Sallu ala habibikum. Angalia lugha aliyoitumia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fakarihtu, nikachukia, an uajjilahu, kumuharakisha. Amepanda kwa raha zake, mwache enjoy mpaka amalize. Sisi jamani, watoto wetu uchapwa mapema, au sio? Huyu angekula viboko leo, waja kuniharibia swala, mshenzi, si ndio? Au si kweli jamani? Ndio unakuta hii mitoto imekuwa misugu kweli kweli, wakorofi. Tumeanza nao mapema. Hivi wewe mwanao waswali apande mgongoni, si atafuta kifo? Lakini angalia na lugha aloitumia Mtume, alimsubiria na baadaye lugha alotumia, fakarihtu an uajilahu, nilichukia kumharakisha, nilimwacha kwa raha zake mpaka amalize. Mtoto maskini hajui. Mwangalie mtoto wako kwa macho mawili. Jicho la kwanza muhurumie, hajui kheri yake wala shari yake. Kwa hivyo usipambane naye, hapana, mlekeze, muhurumie, hajui. Lakini jicho la pili pia muheshimu. Ukimchukua ukamrusha, kesho utakuwa mzee nyumbani na wewe atakupiga ile hasa manuari ile, alafu sema babu ameanguka bwana, kumbe yeye alipiza huko. Hakuna watu wanaorekodi maisha kama watoto. Nadhani mmetolea kisa cha Ma'mun na Harun Rashid. Alimchukua mtoto wake akiwa yeye ndiye amir kwenye dola ya Abasia, akamchukua mtoto wake akampeleka kwa mwalimu. Zamani walikuwa wale Wafalme wanawaheshimu wanavyoni. Akamwambia, huyu nataka umwelimishe huyu, natarajia atakuwa kiongozi, nikifa mimi atabeba masulia, sitaki liwe bumbubumbu. Kwa hivyo mpe elimu huyu ili aweze kuwa kiongozi mzuri baada yangu. Mwalimu akasema sawa. Siku moja yule mwalimu katika kumsomesha yule mtoto, siku moja akamchapa kiboko bila sababu. Mtoto wa kifalme yule akawa furious, kasirika sana. Nini wewe? Akamwambia nakupiga ya pili, tulia. Akavumilia mtoto na aliletwa na babake. Ikapita miaka 20, huyu akatawala, akawa ndiye amiri sasa, ndiyo kiongozi. Siku moja akauliza, yule maalim fulani yupo? Akaambiwa yupo. Kamlete. Akaenda akaitwa, shakuwa mzee na yeye yuaje. Mke wake amuuliza, kwema? Asema kwema. Alipoingia akamkaribisha, na mwalimu vipi? Akamwambia, mwalimu, mimi kuna jambo moja limenikera sana katika maisha yangu. Jambo gani? Wakumbuka ulinipiga kiboko bila sababu wewe miaka 20. Usiseme ni mtoto. Wajua jamani, ukiandika wanasema al-ilmu fi sighar kanakshi ala al-hajar. Yale matukio ya udogoni yanakaa ni kama kuandika kwenye jiwe, hayafutiki. Mwalimu akacheka, ala, nawacheka. Wajua mimi ndiye mfalme. Nakuuliza wakumbuka? Akamwambia ndiyo. Kwani wewe wakumbuka mpaka leo? Akamwambia nisikumbuke. Kwa nini wakumbuka? Asema dhulma haisauliki, ulinipiga bila sababu. Akamwambia hapana, niliambiwa na babako nikufundishe, ile ilikuwa katika somo la viboko. Amwambia kivipi? Akamwambia kama wewe kiboko kile kidogo cha shule miaka 20 waona ni cha dhulma huku kisahau, raia wako ukimpokonya ploti au shamba lake hatosahau maisha. Ukamfunga mtu jela bila sababu hatosahau maisha. Ukafanya vile vile kwa kuwa wewe ni mfalme utafanya, ujue kwamba hiyo ni dhulma. Hararatu dhulmi la tunsa, uchungu wa dhulma hausahauliki. Ni somo si somo? Waweza kumwona umemdhulumu mtu na amenyamaza, ametulia, lakini kumbuka hatari yake ni kubwa. Wala sema la tadhlim ahadan, la tadhlimu ahadan hatta yu'limaka du'auhu, hatta la yu'limuka du'auhu. Usimdhulumu mtu, huenda yeye akakosa nguvu ya kuregesha dhulma, lakini kumbuka ana dua aweza akaiomba dua yake ikakupa maumivu zaidi kuliko hata vile wewe ulivyofanya nini, ulivyomdhulumu. Na haya maisha subhanallah, mara nyingine waweza ukamiliki kwa njia ya dhulma, ukamiliki vingi, una uwezo ukafanya, ukafoji makaratasi, ukampokonya mtu shamba lake, ukafanyaje, una nguvu, una sauti, lakini jua kwamba umempokonya shamba moja, dua yake yaweza kukupokonya mpaka maisha yako. Wewe si umempokonya shamba lake au duka lake, umemwonyesha nguvu, wasikika, labda serikali ya kusikia, umefanya dhulma na ametulia, lakini akainua mikono kwa Allah, ile dua yake ikakupokonya mpaka uhai. Kwa hivyo chunga dhulma. Lile lilikuwa ni somo na kufundisha, kama kiboko cha chuo Kimekufanya usikisahau kwa miaka 20. Hawa raia hawa unaowatawali, ukimdhulumu katika haki yake hatokusahau milele. Kwa hivyo ninachokusudia ni kwamba hivi viungo, matamanio ndiyo yametawali nafsi, na nafsi ndio inakutuma utamani kile, utamani kile, utamani kile, lakini mwenye nguvu kulazimisha viungo vyako vifikie kwenye lile lengo ni moyo. Sasa nafsi imepambanishwa na silaha moja. Ukitaka kuweza kuikontroli nafsi, ukitaka kuikontroli akili, soma elimu, jiweke karibu na elimu, akili yako itakaa vizuri. Ukitaka kukontroli nafsi, attaqwa. Ndio Mtume katika dua zake, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Kiboko ya nafsi ni takwa. Ukikosa takwa, nafsi itakupeleka vibaya. Kwa hivyo elimu, akili ipambanishe na elimu, nafsi ipambanishe na takwa. Sasa huyu mzee wa kazi, mfalme moyo, hana kiboko yake isipokuwa ni imani tunaoisoma, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra man amana billah. Moyo hauna kitu cha kudhibiti moyo isipokuwa iman. Allah tabarak wa taala sema, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Moyo wa mtu hauwezi kupata utulivu isipokuwa kwa nini? Kwa iman. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hivi vyombo vitatu, usikae mbali na sehemu ambayo kuna elimu. Umekaa hapa, akili yako itapata elimu, akili hii itakuwa na mwelekeo. Nafsi unapoingia katika ibada hizi itapata uchamungu, nafsi itapunguza spidi zake na jazba zake za kukupeleka kwenye matamanio mengi. Lakini yote haya yataweza kutumika katika maisha yako utakapoibeba imani, kwa sababu imani isipokubeba maisha yako, imani hiyo si imani, haijakusaidia. Ni imani ya kujua, na imani ya kujua hata Iblisi alikuwa nayo. Au alikuwa hana imani ya kujua? Iblisi alikuwa nayo. Iblisi amwambia Allah, Rabbi, amemkubali ni nani? Ni bwana wake. Rabbi andhirni ila yaumin yubathun. Iblisi alikuwa akijua Mungu ndiye Bwana. Ndio baadhi ya wanavyoni wasema tafsiri, asema siku Firaun aliposema maalimtu min ilahin ghairi, sijui kama kuna Mungu isipokuwa mimi. Iblisi amwambia, mi bosi wako nimekubali kwamba yuko Mungu, we vipi? Mbona mwanafunzi wataka kumshinda mwalimu? Mimi mwenyewe ninamwambia Rabbi anzirni ila yaumi, wataka kujifanya mjuaji, wasema hayuko. Sasa tutakosana, punguza spidi hiyo, hapo siko na wewe. Lakini imani ya Iblisi ni imani ya kujua, si imani ya kutenda. Kinachotakikana ni utendaji kwa imani yako. Hivi hizi feni zimefungwa vizuri, lakini zote ziwe hazifanyi kazi, itakuwa zina faida? Na hapana. Lakini faida yake ni zilete hewa hapa, baridi ingie. Ah, mashallah, zina nguvu, mashallah. Umeiona kazi yake. Na iman ambayo haina matunda ni imani ya Iblisi. Wewe ni mumin, Lakini hutaki kusali, imani yako imefanya nini? Naam, haijakuwa imani. Wewe na yule mwingine sawa. Wewe kuwa na imani, sisi Waislamu, Uislamu wako ni vitendo vyako. Watu wanasema, wanavioni wa malezi, mwanadamu yuasoma kwa macho zaidi kuliko masikio. Una maneno mengi lakini una vitendo, vitasaidia mtu? Utapewa majina yote, si ndio? Yule sijui nini, yule mnafiki, yule nani, yule nani, yule nani. Lakini huna maneno, lakini mtendaji, watu watasema nini? Yule barabara wana. Tuko pamoja? Yule uko sawa bwana. We hujaona baba amezaa mtoto lakini akamtupa, hakumshughulikia. Jidume lingine likaingia pale nyumbani, akamlea yule mtoto. Hivi yule mtoto uzito wake utakuwa kwa nani? Na mbona msemi mwogopa eh? Kwa aliyemlea, si ndio? Na ajua kwamba huyu si babangu, lakini atakuwa karibu naye zaidi kuliko yule aliyomzaa damu yake, kwa sababu ubaba ule hauna vitendo. Sasa ubaba huu wa kuchukua majukumu yake ndio utakuwa na urafiki zaidi. Hivi ndivyo imani yetu iwe. Iwe ni imani yenye vitendo, kwa sababu kama ni imani ya kukubali tu kwamba ni Mungu. Iblisi alikubali, amwambie Allah, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mbona usujudu? Asema mambo gani ya madharau haya? Kuna nini? Wewe ushamuumba kwa mimi, umeniumba na moto, yule ameumbwa na udongo, kisha mimi. Jamani, moto na udongo wenye faida nini zaidi? Wajua ukiwa hasidi hata neema uzitambui. Huu ulimwengu, jiepushe sana na tabia ya hasad, kwa sababu ukiwa jitu hasidi, neema pia huwa huzioni. Unamhusudu mtu anayekusaidia, lakini sio huyu jamaa ana pesa kama ambavyo sina. Ulikuwa takaje? Na yeye afanya kazi hapo, alipwa mshahara, lakini akikaa kando kuna watu wana pesa kama ambao hatuna bwana. Ilikuwa afanyeje sasa? Iblis ameumbwa na moto, lakini akumbuke moto hapa ulimwenguni asili yake ni nini? Ni miti, si ndio? Unaweza kuzalisha moto kutoka kwenye nini? Au sio? Miti inatoka kwenye nini? Ardhi. Lakini Iblisi hakuona hivyo. Ndio tabia ya umimi. Ukiwa na umimi huoni cha mwenzako, wajiona wewe tu ndiye wewe. Ni ushahidi kwamba Iblisi alikuwa amini kwa kujua kwamba Allah ndiye Mungu. Ndiye Mungu, kwa sababu sasa khalaktani, amwambie Allah, umeniumba mimi min narin wa khalaktahu min tin. Lakini imani hiyo haikumsaidia, bali kamwe Ibilisi alikuwa ajua kwamba Allah ndiye mwenye izza, ndiye Bwana mwenye nguvu na uwezo. Amwambia nini? Fabi'izzatik la ughwiyanahum ajma'in. Angalia, ajitafutia usaidizi wa nguvu kwa Allah. Fabi'izzatik, kwa msaada wa nguvu yako. Anakubali izza yako, anamkubali kwamba Allah ni aziz, lakini ni kukubali kielimu kwa ujuzi kwamba ajua kwamba huyu ndiye Mungu na hii ndiyo sifa yake, lakini hajaileta katika moyo wake akaweza kuamini kwa moyo. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Bali Iblisi ajua hana uwezo hata wa kuishi dakika 5 duniani, ndio amwambia Allah, fa anzirni ila yaumi Nibakishe, sio nitabaki. Hakusema nitabaki, hapana. Faanzirni, Mola nibakishe. Sasa hili lisikughuri wewe kwamba wasema la ilaha illallah, lakini ukasema ni swali, nisiswali, nifunge, nisifunge, niwe mzinifu, niwe mlevi. Hiyo haimaanishi mimi madamu nasema la ilaha illallah kwisha. Kweli kwisha, umekwisha, lakini hujamaliza. Imani ya kujua haimsaidii mwanadamu, na lao ingekuwa yamsaidia, ingemsaidia Iblis, kwa sababu Iblisi alijua kwamba kuna Allah tabaraka wa taala. Kinachotakikana katika maisha yetu ni iman. Qul amantu billahi thumma istaqim. Amantu billah thumma istaqim. Ni imani iliyokwenda na utendaji. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Hii ndiyo imani yenye msaada, imani pamoja na istiqama. Na ndiyo utakuta jambo hili la istiqama ndiye yule sahaba alipokuja kwa Rasulullah, nataka kukuuliza jambo ambalo nikipata jibu sitoweza kumuuliza mwingine yeyote, ni jibu la kutosha. Ni jambo gani ambalo jibu lake litakuwa moja tu la kutosha? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema la ilaha illallah, alafu maisha yako yaende na la ilaha illallah. Isiwe maneno tu. Kama ni maneno, kuna watu waliyasema na hayakuwasaidia maneno haya. Iblisi alisema Rabbi, lakini hata hawa waliokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walikuwa wakisema nashhadu annaka Rasulullah, tukubali wewe ni mtume, lakini halikuwasaidia kwa sababu walikuwa wakisema kwa ulimi, lakini halijakuwa na yakini ndani ya nani? Ya moyo. Abdullah ibn Saba ibn Rasul Munafikin, Abdullah ibn Ubay bin Salul, jitu kubwa hili lilikuwa Madina, lina sauti, Madina yote yamsikiliza yeye. Alipokuja Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hasadi ikamwingia. Hakuna gonjwa baya kama hasad. Jiepushe hasadi, ikikuingilia itakuharibia kila kitu. Akaona heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ulimwengu unavomtii Rasulullah, itakuwa ufalme wangu hautambuliki tena. Lakini pia hana nguvu wa kupambana na Mtume Madina, ikabidi akubali, lakini moyoni akaitwa Rasul Munafiqin. Ikawa yeye ndiye hedi ya wanafiki, kichwa cha wanafiki ni yeye, ndiye kiongozi wa wanafiki. Lakini alikubali kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, isipokuwa ilikuwa ni la ilaha illallah ambayo haiko ndani ya moyo. Boti halina engine, gari liko juu la mawe, gari hili halifaidishi. Naam. Kwa sababu hakuipata imani.
Allah tabarak wa taala awaeleza wanafiki ni kina nani akisema annahum kafaru billahi wa rasulihi wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Hizi sifa za wanafiki. Sasa dhahiri wanaonyesha wanamwamini Allah, Muhammad jina zuri amelibeba lile kiongozi wa dini hii, lakini ndani wanamkanusha Allah na mtume wake. Huko ndani yudhhiruna al-imana wa yaktumuna al-kufr. Nje wanadhihirisha imani, lakini ndani huku wameficha ukafiri umejaa katika nyoyo zao. Sasa sifa zao ni nini? Wala yaatuna sala, utawapata hao jambo la kuhudhuria swala halipo. Swala kwao ni kitu kizito sana, kitu kizito sana. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiweka hii dalili kubwa, imekuja ndani ya Qur'ani kutajwa mnafiki, jambo la kwanza zito kwake ni swala. Wala yaatuna salah illa wahum kusala. Na pale anapokwenda kuswali, yuwaswali ni basi tu. Wajua kuswali ni basi, yani huitaki, lakini mara nyingine na inabidi. Ramadhani watu wote bana msikitini, mpaka mkeo mwambia mume wangu, hivi huoni haya ukae peke yako hapo barazani watu wote, kwani miswali, kwani miswali? Tumeelewana? Kwa hivyo sasa kumkomoa mke amuonyeshe aswali. Yurauna nasa wala yadhkuruna Allaha illa. Sasa Allah asema wala yatuna salata illa wahum kusala, hawaiendei sala ila kwa uvivu uvivu, kwa kuchelewa chelewa. Subhanallah, kuna mpira, banda la mpira hujaa au ground inajaa kabla mpira hujaanza. Hivi jamani, yaitwa nini ile shirika la mpira hapa, TFF, si ndio? Itangaze kwamba mechi ya Simba na Yanga itachezwa Kirumba saa 10. Tuna watu hapa eh? Hivi kweli watu wataanza kuingia saa 10? Na wataanza kuingia asubuhi, si ndio? Kwa hivyo kwa ajili ya upuzi wa dunia watu hungojea upuzi. Kwa ajili ya dini watu hungojea kwanza dini ianze, alafu ndio swala wangojea mpaka ikimiwe. Tena pengine na raka mbili zipite, manake sasa yule imamu sijda zake ndefu bwana, tangojea ile ya mwisho tu, alafu zile zangu nitazipiga kawaida tu marobot eh? Pa, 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 pa. Akitoka sema shaua. Lakini kwenye mpira atakwenda asubuhi, njaa haimuumi, atatafuna karanga mpaka zitoke kwenye pua kuanzia asubuhi. Poli ni saa 10:30, na akirudi sauti hana, ishapotea eh? Manake apiga kelele hajulikani upiga kelele na nani, taona leo eh? Lakini inapofika jambo la manufaa kwake huchelewa. Jamani, hivi ukawa una safari, una tiketi ya ndege, utaenda mapema, utachelewa? Na utaenda mapema, kwa sababu ndege isikuache.
Hujui pengine hiyo ndege enda kuchukua kukuangamiza, ndio siku yako ya mwisho, lakini wenda mapema kuingojea. Lakini swala unaambiwa ndio ibada, ndio biashara ya pekee inayotangazwa, hayya ala salah, hayya ala, unaambiwa njoo ufaulu, na huko asema kufaulu nini nawe, mimi sipendi kufaulu bwana. Wala yatuna salata illa kusala. Kwenye aya nyingine asema wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama kwenda kwenye swala utamuona mwendo wake ni tofauti kuliko kuwa anakwenda kwa ajili ya lengine. Game ishaanza bwana, tuongea baadaye bwana. Spidi. Kumbe enda kuangalia watu wafanya wazimu, wametukua ngozi, wameijaza upepo wenyewe, wameidundisha kisha waifukuza, na wakiifikia hawaishiki, dakika 90 watu wafukuza. Sasa hili ni jambo la kukupeleka mbio wewe, cheka. Wewe ukimfukuza kuku wako ukimpata utafanya nini? Ukimfikia utamkamata. Uaje mpira ufukuzwa dakika 90 watu ufukuza, alafu na nini baba? Lakini huku kwenye ala bidhikrillahi tatma'innul, utulivu. Jamani, angalieni huu utulivu. Mngekuwa maskani hivi kila mmoja story, wengine ngumi zingeruka, shapandishana. Lakini angalia tuko watu zaidi, tumejaa, lakini wote kila mmoja makini kwa sababu dhikrullah. Tuko pamoja? Sifa ya pili Allah tabarak wa taala kueleza kwamba ukafiri imani yao haipo kifuani, ni hapa. Asema vile vile wala yunfikuna illa wahum karihun, na hawatoi, si watoaji, lakini na ikitokea ile lazima atie mkono mfukoni, basi huu uso utafikiri chapati, umekunjika chik, anaitoa kwa kuchukia. Kinyume mumin hakuna jambo linamfurahisha kama kutekeleza ibada. Sufyan Thauri siku moja rahimahullah, katika wanavyoni wetu wa fiqhi maarufu, yuko na watoto wake nyumbani na mkewe na watoto wake, akabisha mtu, akaenda akafungua mlango akaongea naye, akarudi na furaha, amebadilika furaha. Mkewe akamuuliza, abshir, tupe habari njema. Akaingia ndani akatoka na hela akapeleka. Zile hela ziko wapi? Ah, pale. Yaani furaha yote hizo atumalizia senti wewe. Umetoka na raha, tumefikiri sijui umepewa nini, umeambia kumbe waje kuzichukua senti kuzipeleka. Asema ndio. Wewe unaje mtu akakuchukulia mzigo wako akakupelekea sokoni akakuuzia, utasikia vipi? Sema nitasikia raha. Asema na yule amenipelekea janna. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi, yule amenifadhia mali yangu, amekuja mnyonge hana, nimempa, sijapoteza, bali kile nilichompa yeye ndicho chenye kubakia. Hiki tutakula sisi, kuna sehemu yake chafu hatutaki kuingia kila mara ila kwa dharura. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam achinja mbuzi kwake, alafu amwambia Aisha, mbuzi huo. Mbuzi akatwakatwa, achiwa Bi Aisha. Aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, niambie kuhusu mbuzi. Amwambia dhahabat kullaha illa alkatf, mbuzi wote nimemtoa, ameenda, limebaki bega moja tu, kwa ajili wewe wapenda nyama ya mkono ninakuwekea. Rasulullah amcorrect Aisha ummul mu'minin, amwambia baqiyat kulluha illa alkatf, mbuzi mzima amebaki isipokuwa hilo bega ndio limefanya nini? Kwa sababu lenda uani hilo, si ndio? Au sio?
Lenda chooni hilo, si ndio? Halina kwingine. Sasa hilo ndio limeenda hilo. Lakini ule ulomtoa sadaka, hiyo ndio imefanya nini? Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu. Huyo hajaenda. Hili bega moja hili matatizo za kuletea acidity, mara ikakufanyaje, mara usema yule mbuzi wa jana bwana. Lakini kile ulichokipeleka sadaka kinakusubiri katika maisha yako. Sasa hata wakitoa, wanatoa wahum karihun, hali wamechukia sana, hatoi kwa furaha. Ndio Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib siku moja alikuja mtu akamwambia, waonaje mimi nikitaka kujijua ni mtu wa akhira au ni jitu la dunia, nitajijuaje? Amira akamwambia, mimi siwezi ni wewe, mimi nitajua vipi? Asa mimi nitaka nijue ni mtu wa dunia au wa akhira. Akamwambia kuna dalili, nataka hizo dalili. Akamwambia unapoona ukitoa moyo wako una raha, basi wewe ni mtu wa wapi? Akhira. Manake wajua umetengeneza akhira yako. Lakini ukijiona kwamba ukipokea ndio wasikia nini? Raha, ni kwamba furaha yako wewe wapenda kujenga dunia yako. Kwa hivyo utakuwa wapenda kupokea kwa ajili wajenga dunia yako, lakini wachukia kutoa kwa sababu hutaki ipungue katika dunia yako. Lakini mtu mwema, mtu wa akhira ni yule akitoa anasikia raha, kwa sababu ajua wanadamu hapa jamani, hakuna sehemu ambayo ni muhimu mtu kuifanyia wema kama familia. Lakini ni wangapi wametoa mali zao kwa familia zao? Amemsomesha mtoto, ana PhD, ana nani, baada ya kuzeeka, ya kupata maisha ya juu, hata kwenye kile kijiji kilicho babake hapiti. Au si kweli? Au hamna? Mtoto amesomeshwa kwa gharama na hamjui nani mzazi. Ni kwamba mwanadamu si wote wanaotambua ihsani, na ndio utakuta Qurani haijasisitiza sana kwamba mzazi mfanyie wema nani? Mtoto, kwa sababu mwanadamu huangalia mbele, haangalii wapi? Nyuma. Lakini aambiwa mtoto wa bilwalideni ihsana. Sasa akhira iko mbele yetu, ni sifa ya wale wenye kumwamini Allah kuwa wao katika kutoa, wakitoa hawachukii, na ni sifa ya wanafiki wanapotoa wanatoa ni basi tu, lakini mioyo yao haina. Katika hakika ya iman ni kujua kwamba imani kama haina kima, haina matendo, imani hiyo haina nini? Haina thamani. Ndio Allah kila akisema illa alladhina amanu wa amilu salihat, illa alladhina amanu wa amilu salihat, kuonyesha kwamba imani yataka matendo. Kwa nini imani yataka matendo? Kwa sababu imani ina sifa ya kuzidi na kupungua. Hivi wewe mwenyewe ukijiuliza, hivi Ramadhani ni sawa na ulivyokuwa Shaban? Na kila mmoja ajiangalie, ajiassess. Hivi ulivyo wewe sahihi ndivyo ulivyokuwa Shaban? Na kitu gani kile kubadilisha? Na wewe ni Muislamu miaka 60, sio kwamba umesilimu hivi Ramadhani. Siku zote wewe ni Muislamu, au sio? Mbona sasa wasema uko vizuri? Kitu gani kilikufanya uwe mzuri? Naam.
Na somo ya mwisho kale, eh? Tuko na imani, tumesilimu, tumezaliwa Waislamu, au sio? Kuna watu wa 50s hapa, kuna watu wa 60s, kuna wa 40, wa 30, ni waumini. Ninachosema, mbona kila mmoja ametoa jibu kwamba hivi sasa kwa hizi siku 26 imani yake yuko vizuri kuliko alivyokuwa Shaban. Na Shaban alikuwa bado ni Muislamu. Kitu gani kikamfanya sasa uko vizuri kuliko Shaban? Naam, matendo mema. Matendo mema, waamilu salihat. Yale matendo ndio yanaokuza nini? Imani. Imani bila ya matendo ni kama gari halina matairi, litasonga wapi? Litakwenda kweli? Ataingia mtu? Naam, hawezi. Kiasi utakavyokuwa na matendo ndio wewe utajikuta kwamba una uzuri zaidi, unakuwa mtu makini zaidi, unakuwa ni mtu ambao umetulia moyo wako zaidi, kwa sababu ndani ya Ramadhani unafunga, ndani ya Ramadhani unasoma Qur'an, ndani ya Ramadhani unaleta azkari kwa wingi, ndani ya Ramadhani unaswali sana, ndani ya Ramadhani unatoa sadaka. Sasa utajikuta wewe mwenyewe unajiona mimi siye yule. Sasa malengo si uabudu Ramadhani. Allah hakuleta ibada kwa ajili ya Ramadhani, hapana. Ibada zimeletwa kwa ajili ya uhai wako, kwamba ukiwa hai lazima umwabudu nani? Allah. Kwa sababu Allah tumesema ametuletea ibada ili tuwe wacha Mungu, tuwe watu wazuri. Na ataka tuwe watu wazuri ili tuwe nani? Na Allah ameleta ibada tuwe wacha Mungu. Ametaka tuwe wacha Mungu ili tuwe nani? Na jamaa, tufikirie kuja mwakani tusije, manake tumezungumza somo la kwanza hapo kwamba malengo makubwa wewe kuambiwa uabudu ni uwe mcha Mungu. Lengo la kuwa mcha Mungu ni we nani? Na? Naam. Jamani, tumesoma aya wama khalaqtul jinna wal insa illa, tukasema hili ndilo lengo la kuletwa tuabudu. Kwa nini tuabudu? Tukasoma aya ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum. Lengo la ibada ni uwe mcha Mungu, wafanye anayompendeza, waache anayomchukiza. Kwa nini uwe mcha Mungu? Tukasoma aya wattaqullaha la'allakum tashkurun, au sio? Si tumesoma hili somo? Nikasema ndio vita vote vya Iblisi duniani, hataki watu wafanye nini? Washukuru. Iblisi hakusema wala tajidu aktharahum sajidin, hakusema wala tajidu aktharahum saimin, hakusema rakiin, asema wala tajidu aktharahum shakirin. Kwa nini shakirin? Kwa sababu ni pale unapofanyiwa wema. Na wewe ukiishi miaka 70, madamu uko kwenye maisha, huo ni wema wa nani? Madamu unakula chumvi, lazima ufanye nini? Ndio akwambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal. Hii si darsa jamaa, hii shule ninayofundisha. Sasa kama hapa ushiki tumeelewana? Lengo lako duniani ni kushukuru.
Madamu ni kushukuru ni kila siku, kwa sababu kila siku wewe uko hai lazima ushukuru. Kila siku unatumia hewa lazima ushukuru. Kila siku unalala upate usingizi lazima ushukuru. Kila siku unafanya kazi, unakula chakula. Wewe madamu uko hai ni lazima kila siku ufanye nini? Ushukuru. Ukiwa na mentality hii hakuna kipindi utaacha kuabudu. Lakini ikiwa una mentality kwamba wewe lengo ni uabudu tu, utasema mimi naabudu sana. Kwanza Ramadhani bwana nimezipiga kweli kweli. Kwa nikipiga faradhi, sunna zote, tarawih, tahajjud, hizi zitanibeba mpaka mwakani. Siku ya Eid wamwambia msikiti see you. Alora. Tumeelewana? Maanake wazihesabu nyingi. Lakini ukiweka lengo ni kushukuru, kila ukipewa kitu utasemaje? Asante, au sio? Sasa ukiamka, umeamka uhai, tabidi ufanye nini? Uswali alfajiri, ushukuru. Ukila ni neema, lazima ushukuru. Ukilala ni neema, lazima ushukuru. Hivi ndivyo ibada itakuwa haikatiki katika maisha yako. Allah tabarak wa taala anachotaka ni imani zetu kila leo ziongezeke. Liyazdadu imanan ma imanihim. Allah hataki imani yako ibaki pale ilipo, ataka imani yako iongezeke. Kitu ambacho hakitakani kwako labda kiongezeke ni kunenepa, eh? Mwili wako usiongeze pale ulipo. Ramadhani umekutengeneza, umekatakata basi, lakini imani yataka kila leo ufanye nini? Liyazdadu imanan maa imanihim. Na ndio Allah katika Qur'ani anawaita waumini kisha awaambia aminini. Kwa nini awakwambie muumini amini? Ni kwamba madamu wewe umekubali kuwa muumini, fanya matendo ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu aminu. Tuko pamoja? Allah anakwambia enyi mlioamini aminini. Si tushaamini? Lakini maana yake ni kwamba ikuzeni imani yenu kwa matendo yenu, kwa sababu imani ikiongezeka itakupa wewe nafasi ya kuweza kufanya mazuri, bali licha wewe kuwa mzuri utasababisha na wengine waje kuwa wazuri. Masahaba walipokwenda Habash, ni tofauti sana ya Maka na Habash, kilugha, mazingira yote, ile bia haifanani kabisa, environment tofauti. Wanakwenda kwenye nchi tofauti na nchi yao, lakini pia watu tofauti na wao, lugha tofauti, imani pia tofauti. Kwa sababu Rasulullah alipowapeleka ajua imani ya kule, akamwambia Habasha kuna mfalme Mkristo. Ina maana kwamba imani ya Habasha haifanani na imani yangu. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alijua kwa imani zao hawa wataweza kuleta mabadiliko kule. Imani ndio inaoleta mabadiliko. Tunataka mabadiliko, lakini mabadiliko ni imani. Kiasi tutakavyokuwa na imani mzuri, tutaleta mabadiliko. Walipokwenda kule, wale pale Habasha walipata heshima kulingana na imani zao. Mfalme alipoletewa fitna, akamwita Jaafar, akawaita Waislamu, wakamchagua Jaafar awe mzungumzaji wao. Jaafar maneno aliyosema ni maneno ya utendaji, si maneno matupu.
Jafar khutba yake aliyozungumza alimwambia mfalme wa Habasha Najashi, sisi ilikuwa ni watu tukiishi Maka hatuna ukweli, hatuheshimiani, tunakula mfu, tunafanya maovu yale, tunafanya maovu yale. Lakini akaja huyu Muhammad Rasulullah akatuletea mazuri haya na mazuri haya na mazuri haya na mazuri haya na mazuri haya. Hakumwambia tu Muhammad alikuja na la ilaha illallah tukasema la ilaha. Hapana, Habash alivutiwa na mazuri alokuja nayo nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Au si kweli? Yale mazuri aliyoyataja Jafar bin Abi Talib kwa Najashi, mwisho aliambia chukueni zawadi zenu nyinyi, rudini Maka na urongo wenu. Hawa watu wa kisawasawa, mutaishi salama Jafar na watu wako, hamtodhulumiwa na yoyote na mtu yeyote mimi nipo. Jafar alivutiwa na nini jamani? Na matendo. Wale vijana makafiri walikuwa wamefungwa kule jela na Yusuf, walipoota ndoto hawakwenda kwa Wakristo wenzao, walikwenda kwa nani? Walimwambia nini Yusuf? Inna naraka minal muhsinin, twakuona ni mtu mwenye matendo mazuri. Kwa hivyo yaliwavutia wale, wakamwona Yusuf ana uwezo wa kuwasaidia ni utendaji wake. Kama ni majina ya imani, wana watu wao na imani zao, lakini hawakuvutiwa na Wakristo wenzao, walivutiwa na Yusuf. Kwa nini? Kwa utendaji wake. Inna naraka minal muhsinin, twakuona wewe ni katika watu wenye kutenda wema, ni mwema, ni mtendaji wema. Wakaweza kuona hapa kuna matumaini ya kusaidika. Mmenielewa somo langu jamani leo? Dharura ya maisha ya imani yetu ni utendaji wetu uwe mzuri. Nimewahi kuwapa kisa cha Myahudi alokuwa akiishi mtaa na mmoja katika wanavioni wa Kiislamu, Abdullah ibn al-Mubarak. Ule Myahudi anaishi jirani yake ni Muislamu. Maisha ya Abdullah ibn al-Mubarak hayafanani na maisha yake wala ya yeyote katika Mayahudi wenzake. Yule Myahudi mambo yakaenda kinyume na yeye, akataka kuhama kwenda mji mwingine, akaamua kuuza nyumba yake. Akatangaza, nauza nyumba yangu. Wenye hela wakamiminika. Nyumba oza bei gani? 2000 dinar, dinari 2000. Kila wafanyabiashara wana khibra, akiliangalia lile jengo asema hili halistahiki 2000. Wakamwambia jengo hili 2000. Akaambia kwani nyinyi mwaona yafaa ngapi? 1000 tu hii. Akaambia ni kweli. Na mbona sasa uza 2000? Asema 1000 nyingine ya ujirani mwema alionao huyu nani? Muislamu hapa. Utaenjoy neighborhood ya huyu jamaa. Ukiishi na huyu utaenjoy. Myahudi aingiza bei ujirani wa Muislamu. Jiulize wewe, maisha yako ya Kiislamu imemleta nani karibu na wewe? Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.